Toka msanii Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Harmonize, toka aachie albamu yake ya pili, na hii aliachia ilikuwa ni Novemba 5 mwaka 2021. Kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi, lakini pia kwa pande tofauti tofauti, nazungumzia pande pinzani za muziki, huko nikiwa nazungumzia Kings Music, lakini si tu kuzungumzia Kings Music, nazungumzia tena WCB Wasafi, ile mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kutoka katika hizi timu mbili pinzani kwenda kwa timu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa nitapenda nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni sana maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza tena imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. As I told you before kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo baada ya kuwa ameachia album yake ambayo aliachia Novemba 5 mwaka 2021, huku ikiwa imesheheni zaidi ya nyimbo 20, na siku za nyuma tayari nishafanyia uchambuzi albamu hii na tumeshaona ni ngoma gani kali, ni ngoma gani ambazo ni za kwenda, ni ngoma gani ambazo ziko average, tulishaichambua hapo awali. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kuna vitu vingi. Sasa tuanze na upande wa WCB Wasafi, kitu ambacho wameweza kukifanya cha kwanza kabisa ambacho kinaonekana ni upinzani wa album ya mtu mzima Harmonize. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kimefanya WCB Wasafi kuonesha kwamba ni upinzani wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni siku hiyo hiyo ya tarehe 5 ambayo Harmonize ameweza kuachia album yake ya High School ambayo ni album yake ya pili toka aanze muziki. Ni kwamba siku hiyo hiyo Wasafi waliweza kuachia ngoma ambayo mtu mzima Mbosso Khan, wengi wakimfahamu kama Muhindi wa Kusini, akiwa ameshirikiana na mwanadada Zuhura ambaye wengi tunafahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama Zuchu. Kwa hiyo hii watu wengi waliweza kuilegadi kwamba ni kitu ambacho huenda WCB Wasafi wanataka kucompete pamoja na KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Harmonize. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Diamond Platnumz yupo katika matengenezo ya video yake mpya. Huenda muda wowote hapa katikati, muda ambao album ya Harmonize inaendelea kufanya vizuri, huenda na Diamond Platnumz ataweza kurelease video yake mpya. Na nani ametuambia kwamba yupo anatengeneza video? Ni mtu mzima Mwijaku. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ambao alimuomba Mwijaku aonekane katika video yake, lakini Mwijaku amekataa na kusema kwamba hauna pesa ya kunilipa, yani kwamba Mwijaku hawezi kuonekana katika video ya Diamond Platnumz kwa sababu hana pesa ya kuweza kumlipa Mwijaku aweze kutokea katika video hii. So let us wait and see tuone kitu ambacho kitaweza ku happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukitegemee ni kwamba kuna vitu vingi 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 this time around ambao vinaendelea kutrend. Utaweza kusogeza navyo kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii, as I told you before, yatakuwa ni mekundu, utayabonyeza, ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Lakini pia ikumbuke kwa upande wa Kings Music, nazungumzia record label ambayo iko chini ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama Ali Kiba. Pia ni moja kati ya record label ambazo hazijalala au hazijafumbia macho releasing ya album ya mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba Maud Elka, mdada ambaye anaishi Ufaransa lakini ana asili yake Kongo, ni moja kati ambao alishatoa nyimbo toka muda yeye pamoja na Alikiba, ngoma inafahamika kama Song Song Remix, na video ilikuwa haijatolewa, lakini baada ya Harmonize kuwa ameachia album, Alikiba pamoja na Maud Elka wameona sio kesi wala sio dawa waweze kuachia video ya ngoma hii ambayo inafahamika kama Song Song Remix. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hizi zote ni tactics au ni njia au ni technique za kuweza kuidogodesha au kuweza kuifedhehesha kwa namna moja ama nyingine album ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, wengi wakipenda kumuita Young King na majina mengi kibao, mmoja kati ya vijana ambao wanashikilia vizuri game ya muziki wa Bongo Flava this time around.
Wakati ya vijana ambao wanaiwakilisha vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Sasa nategemea kikubwa una vitu vingi ambavyo utaweza kunijulisha navyo this time around kupitia katika comment section, na as I told you before kwamba ngoma ya mtu mzima Harmonize ina jumla ya tracks 20, na I mean nazungumzia album ya mtu mzima Harmonize ina jumla ya tracks 20, na track hizo zina ujazo wa kutosha. Nazungumzia album nzima ya High School, na moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kupendwa pia ni moja kati ya ngoma ambayo inafahamika kama Mdomo, ambayo mtu mzima Jeshi ameweza kumtupia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi wakipenda kumuita Ibra, all the way from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998 kule Chitoholi, Mtwara. Sasa ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinapendwa pia, lakini kumbuka kwamba ngoma namba 1 katika albamu hii inafahamika kama Sorry, ni moja kati ya ngoma kali. Ngoma namba 2 inafahamika kama Outside, ngoma namba 3 inafahamika kama Serious Love, ngoma namba 4 inafahamika kama Always, ngoma namba 5 inafahamika kama Why ambayo ameshirikisha mtu mzima Sarkodie. Ngoma namba 6 inafahamika kama Turn Up, ngoma namba 7 inafahamika kama Mtaji, ngoma namba 8 inafahamika kama Usia, ngoma namba 9 inafahamika kama Dunia, ngoma namba 10 inafahamika kama Mdomo ambayo amemshirikisha mtu mzima Ibrahim na Mpunga pia. Ngoma namba 11 inafahamika kama Influencer, ngoma namba 12 inafahamika kama Mood ambayo ameshirikisha mtu mzima Naira Mal. Ngoma namba 13 inafahamika kama Single, ngoma namba 14 inafahamika kama What Do You Miss ambayo amemshirikisha mtu mzima Angela, lakini ngoma namba 15 inafahamika kama I Can't Stop. Lakini ngoma namba 16 pia ni moja kati ya ngoma ambayo inafahamika kama One Question, ngoma namba 17 inafahamika kama Sandakalao ambayo Harmonize ameshirikisha mtu mzima Busiswa. Ngoma namba 18 inafahamika kama Muziki, ngoma namba 19 inafahamika kama Kamaliza ambayo amemshirikisha mtu mzima Sholo Mwamba, na ngoma namba 20 ngoma hiyo inafahamika kama Teacher, ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize aliwahi kuirelease awali ikiwa katika mfumo wa amapiano, moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kurelease, I mean zimeweza kuoriginate kutokea Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. As I told you before kwamba maoni yako nayategemea sana kwa comment section. Utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni sana, maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakuwa kwamba taishajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa unayapata hapa hapa Elly Media. Na kikubwa pia ambacho nataka nikusanue nacho ni kwamba tuendelee kuisupport album ya Harmonize kutokana kwamba inaendelea kufanya vizuri kwenye digital platform. Nazungumzia Deezer, nazungumzia Audiomack, nazungumzia Spotify na sites nyingine, inazidi kufanya poa kwenye digital platform tofauti tofauti. Kwa hiyo ni bora ni umefika wakati wa kuendelea kuisupport album ya mtu mzima Harmonize ili iweze kufanya vizuri kwenye hizo digital platform na kuweza kumtengenezea msanii package nzuri ya mauzo, na siku nyingine aweze kutusurprise pia mashabiki na album nzuri, aweze kutusurprise na videos nzuri, aweze kutusurprise na packages nzuri za kimuziki. Nazungumzia EP na vitu fulani kama hizo. Nategemea maoni yako ya comment section yatakuwa more crucial kuweza kutufanya sisi tuendelee kujijenga, lakini pia yatatufanya pia tuendelee kujifeel more energetic. Mimi sina mengi, lakini kikubwa gonna more words, no more words na sign out. Boom shakalaka.